Mnyama Simba dhidi ya Petro de Luanda, sare ya bao 1-1. Hatimaye mnyama anakuwa na alama 2, hamalizi kinyonge, tunasema hivyo. Ni mchezo ulikuwa dakika 90 za namna gani? Karibu sana tuongee na mdadisi, mchambuzi wa soka Hamisi Kabwe, mtaalamu kweli kweli.
Niambie, upo Singano?
Shwari
Shwari kama kawaida.
kama kawa.
Kwema?
Kwema.
Ndio. Mambo?
Safi.
Upo?
Nipo.
Sawa. Karibuni.
Karibu.
Karibuni nyinyi, mimi nawakaribisha nyinyi hapa kwenye kilinge changu, asanteni sana.
Ah, tunakaribisha kwenye interview sasa.
Kwa hiyo Steve Barker ana muda mfupi sana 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 tangia amefika kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Simba kwenye dirisha dogo kuna baadhi ya marekebisho amefanya. Kwa hiyo mechi kama wanaweza wakafiti kwenye system ya kiuchezaji. Na ndio maana leo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza kwenye mechi kama mbili hivi, hata mechi ya mwisho dhidi ya Esperance de Tunis wamepata nafasi ya kucheza. Mmoja ni bwana mdogo Anthony Mligo, muona amecheza hii leo, lakini kama haitoshi pia leo mwalimu ameingia tena na force number 9 Kibu Dennis Prosper akicheza kwenye eneo la ushambuliaji. Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah walianzia benchi. So lakini kama haitoshi pia leo tumeona igizo jipya baada ya kuumia Wilson Nangu, ameingia Ismail Toure kwenye eneo la backline, wamepacha yeye pamoja na Rushine De Reuck. Kabisa inakuonyesha jinsi gani ambavyo mwalimu kuna kitu alikijaribu leo hii at least. Of course inawezekana kwa sababu aliumia Wilson Nangu, lakini bado inakupa taswira ya kwamba kuna kitu mwalimu alitaka kukiona kwenye ile combination ya wale watu wawili, kwa maana ya Ismail Toure pamoja na Rushine De Reuck. Lakini kwenye eneo la katikati bado mwalimu ameendelea kumwamini Alassane Kante baada ya kuchoma kwenye mechi ya kwanza, akaamua tena kumrudisha tena na Yusuf Kagoma, ile ile pacha ambayo ilianza first half kwenye mechi ya Esperance de Tunis na Simba Sports Club, wakabahatika kupata magoli mawili. Kwa hiyo mwalimu aliona ina kitu, hem, ngoja tena nikaijaribu kwenye mechi hii ambayo inawezekana ikawa haina impact yoyote chanya, lakini bado kuna kitu inaweza ikanipa hii combination ya watu wawili. Alafu juu kamwanzisha Morris Abraham ambaye pia na yeye kwenye mechi ya Esperance de Tunis alianza, baadaye akatolewa kama sabu na Mwamba Lusaka Chama. Kwa hiyo kuna kitu. Mabadiliko mengine alikuwa ni Elie Mpanzu Kibisawala alianza kwenye kikosi. So mwalimu kuna kitu alikuwa anataka kukiangalia haswa chanya kimbinu, wachezaji kuwasoma namna gani ambavyo wanaweza wakafiti, na nafikiri leo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kila alichokihitaji amekipata. Ameenda kupata sare ugenini.
Sawa, ameenda kupata sare ugenini, lakini pengine kumekuwa ni kipindi cha pili mchezo ulibadilika sana. Substitution zilienda kubadilisha mchezo haswa Loemba alivyoingia kipindi cha pili na Anicet Oura.
Yes, wow. What a player. What a player Enos Loemba. Mara ya mwisho nakumbuka nilipokea video zake alipokuwa anacheza Colombe Sportive ya Cameroon. Nilimwangalia nikasema yes, inawezekana kuna mtu, lakini nahitaji kumuona tena na tena akitumikia jezi ya klabu ya Simba. Leo nimemuona. First touch yake tu kiukweli kwangu mimi imeniimpress. Imenifanya niamini ya kwamba Simba Sports Club na Jayrutty hawakufanya makosa kumchukua Enos Loemba kutoka Colombia Cameroon. Hawakufanya makosa kwa sababu alikuja kuwapa uhai mkubwa sana kwenye lile eneo la 18 yard, yani between the line, kwa maana ya nyuma ya kiungo cha ulinzi cha Petro de Luanda na kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji cha Simba, namna ambavyo alivyokuwa akipokea mipira, namna ambavyo anavyoiachia, ile wanasema execution yake ni ya hali ya juu sana, lakini namna ambavyo amekuwa akijaribu kuathiri ule mchezo pale mbele, the way ambavyo anavyopokea mpira, anavyoangalia wapi pa kupeleka, hata goli ambalo alilofunga Simba, angalia pasi alopiga, alovunja mstari ule wa mwisho na kwenda kumfikia Anicet Oura, then Anicet Oura akacheza 1-2 yeye pamoja na Suleiman Mwalimu, afu akaenda kupata goli. Kwangu mimi ni aina ya kiungo ambaye Simba Sports Club walikuwa wanamhitaji. Kwa nini wali struggle kipindi cha kwanza? Kwa sababu walianza na Morris Abraham ambaye yuko direct sana. Yaani Morris Abraham anapenda kufanya dribbling kuliko kuchukua mpira akaanzisha faster kwenye nafasi. Hiyo ndio ilikuwa tofauti. Lakini alipoingia Enos Loemba akipokea mpira, ile receiving yake, namna ambavyo anavyo retain pia mpira na ku release anavyouachia, yuko faster. Na mwisho wa siku kama mnafanya tukio, either mnashambulia kwa kushtukiza ama mnashambulia kwa kuifungua timu kwenye open play, easy kwa wale viungo washambuliaji kukimbia kwenye nafasi na kupokea mpira kirahisi. So kwangu mimi, wow, What a player. Mechi moja tu ya Simba mpata mali sana.
Simba wamepata mali.
Sitaki kuweka akiba maneno. Binafsi nimejimaliza.
Unajimaliza.
Yaani najimaliza hii na nafikiri unaweza ukaiandaa pia kama receipt kwa sababu najua watu wanasema unajimaliza sana mapema sana. Yes, mimi nataka nijimalize kwa Innossy Loemba kwa sababu amenionyesha kitu ambacho pengine labda Simba Sports Club walikihitaji kwa muda mrefu sana. Umeona huyo kiungo mshambuliaji ambaye yuko direct kwenye kupiga pasi. Unaweza ukawalaumu vyovyote vile ambavyo unaweza ukawalaumu Simba Sports Club. Msimu hawajafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League, kwenye hatua ya makundi wamefanya vibaya, wanamaliza wakiwa kwenye nafasi ya mwisho. Lakini binafsi ukiniuliza mimi, when it comes kwenye issue ya mchezaji mmoja mmoja, Simba Sports Club wana bonge moja la timu. Wanahitaji kumpa muda tu Mwalimu Steve Barker na kuacha migogoro ambayo inaendelea hivi sasa makundi makundi. Na kama kuna watu hawahitaji labda Simba ifanye vizuri kwa hivi sasa, hebu basi wakae pembeni ili waonee huruma mashabiki wa Simba ambao kiuhalisia wamekuwa wakiumizwa na wamekuwa wakilalamika bila kujua tatizo la Simba lipo wapi. Huo ndio uhalisia kaka.
Sawa, pengine sasa ni kama mnyama hataki kumaliza kizembe, anataka kulinda angalau ile heshima ambayo wameiweka.
Mnyama hamna heshima, ishaondoka mnyama. Mnyama heshima ishaondoka. Mnyama anamaliza wa mwisho kwenye kundi, tayari heshima imeshafanya nini? Imeshaondoka. Kwa sababu ndani ya misimu saba nani Singano, Simba Sports Club break ya kwanza robo finali. Simula vizuri.
Sawa.
Mnyama msimu huu anamaliza akiwa nafasi ya mwisho. Simula vizuri. Yes, ni mpira wa miguu. Lolote linaweza likatokea, lakini honestly speaking, mnyama Simba Sports Club anamaliza akiwa wa mwisho, hadhi yake ikiwa imeshuka. Nilikuwa naangalia juzi ranking zilizotoka za CAF za mwaka 2025. Amewazidi Pyramids, amewazidi Berkane na Zamalek.
Mnyama.
Mnyama. Ambapo Zamalek na pamoja na USM Alger. Zamalek, USM Alger pamoja na Pyramids wana nafasi kubwa ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Lakini hawa ambao nakutajia wana nafasi kubwa ya kwenda kuchallenge mpaka nusu finali, ikiwezekana finali. Lakini ukiangalia alama, Simba ana alama 48. Alafu wanaifuatia ni Pyramid ana alama kama 45 hivi. Kiasi ambacho kama Pyramid akitengeneza alama zingine kama 8 mpaka 9, anaenda na kaa juu ya Simba, anamshusha. Zamalek pia naye akitengeneza, akienda mpaka labda nusu finali mpaka finali, anaenda anamshusha tena Simba kwenye ranking. Ina maana tayari kashapoteza. Sibula vizuri. Kwa kwanza umepoteza ujenda robo finali ya CAF Champions League ambapo ilikuwa imezoeleka, lakini pili umemaliza wa mwisho ni aibu. Tatu, kuna baadhi ya timu ambazo zimefanya vizuri zaidi yako wewe zimeenda kukukalia juu kwenye ranking.
Sahihi.
Hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu na haiwezi kuvumilika kwa klabu yenye status kubwa kama Simba Sports Club. Na binafsi hata mimi niliamini kwamba Simba na Yanga angalau wangetutoa kimasomaso wa Tanzania kwenda kwenye hatua robo finali na ikiwezekana nusu finali, kwa sababu huo mzuri wa kuchukua ubingwa wa CAF Champions League hawana.
Ni ngumu. Sawa.
Huo ndio uhalisia.
Hivi kwa upande wa hasa tuanze kipindi cha pili baada ya Shomari Kapombe kutoka tu.
Yes.
Kipindi cha pili walicheza Simba wakiwa pungufu, lakini pia wakapata wasaa wa kuweza kurudisha lile goli.
Yeah, true.
Watu wameona utofauti mkubwa kwamba Shomari ametoka, lakini timu imekuwa iko vizuri. Na watu huwa kuna story bwana Shomari kazeeka, kazeeka, atoke atoke.
Yeah.
Unahisi kutokuwepo kwake kumeongeza kitu chochote katika kuipa Simba kupata draw siku hii ya leo?
Swali zuri sana. Swali zuri sana kwa sababu kuna tabia moja. David Kameta Duchu hapati nafasi mara kwa mara ya kwanza. Kama umefuatilia. Na kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba Simba Sports Club inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta fullback mwingine ambaye atakuja kumchallenge nani? Shomari Kapombe. Lakini ukweli ni kwamba leo David Kameta Duchu ameonyesha kwamba anaweza akaaminiwa na akatoa performance bora sana. Binafsi hata mimi baada ya kutolewa Shomari Kapombe, kiukweli nilisema Simba ule upande sasa shughuli ipo. Simba vizuri kwa sababu ni upande ambao yupo Antonio Hos, fullback wa Petro de Luanda, ana uwezo mkubwa sana. Lakini kama haitoshi pia yuko Tolo, umeona fundi mmoja hivi Mhonduras, umeona ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Nakumbuka ndo alifunga goli hapa Benjamin Mkapa. Lakini ni upande ule ule pia ambao anaenda kucheza pia Thiago Reis, ambaye kwa kiasi kikubwa sana ndo alienda kumchanganya sana Shomari Kapombe. Sasa nikasema anaingia Duchu. Game time yake kupata ndio hivyo ya kuungaunga. Inakuwaje? Lakini kiukweli Duchu alikuwa na performance bora sana leo. Kwanza kwenye eneo la uzuiaji, discipline yake ilikuwa ni kubwa sana. Hakuwapa uhuru wala nafasi mpaka Antonio Hosi akatolewa, akaingia Anderson Cruz ambaye pia na yeye alienda ule upande kucheza kama fullback wa nani, wingback wa kule, lakini bado pia Duchu aliendelea kuwadhibiti. Na hata goli ambalo alilolipata Simba Sports Club, pia hata mashambulizi pia yalitokea upande ule ule kule ambapo alipokuwa anacheza Duchu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Shomari Kapombe, heshima aliyoitengeneza Simba Sports Club, maneno yanayozungumzwa kwamba Shomari Kapombe kazeeka ni kweli, umri umeenda, lakini bado anatoa performance nzuri sana. Kitu positive ambacho wanaweza kaondoka nacho leo wana Simba ni kwamba Duchu ameonyesha performance nzuri sana na anaweza angalau kuja kuwa replacement yake kama ataendelea kupewa game time na kuaminiwa. Kwa kujibu moja kwa moja swali lako ni kwamba Duchu amekuja kujibu maswali mengi magumu ambayo mashabiki wa Simba, wachambuzi, wadau walikuwa wanaamini kwamba hawezi kufanya nini, hawezi kufanya. Kwangu mimi anaweza akafanya ili mradi apewe nafasi. Kuna baadhi ya vitu havirekebishi, hasa kwenye kupiga cross zake, bado sio cross ambazo zina macho, anavyo overlap, namna ambavyo Shomari Kapombe anavyoshambulia ni tofauti kabisa anavyoshambulia Duchu, na hiyo yote ni kwa sababu ya uzoefu na kupata game time. Shomari Kapombe kapata game time mara kwa mara na anapata game time mara kwa mara na amecheza mechi nyingi sana kwa uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri issue ni game time na nafasi, lakini Duchu amekuja kumreplace vizuri sana Shomari Kapombe na ndio maana watu hawakuona hilo pengo.
Sawa, mechi ya leo ni kama pengine mnyama angeshinda mechi ya hapa dhidi ya Esperance. Hii mechi ni kama Petro alikuwa walaini sana, tuseme hivyo Kabwe.
Petro msimu huu na wenyewe ameshuka, ni basi tu. Petro ameshuka, lakini kibaya zaidi unajua walikuwa na kocha wao anaitwa Frank Atinga, Mspain yule. Kwa bahati mbaya baada ya mechi ya Simba aliondoka kwenda Russia, alichukuliwa, wakampa nafasi Savio yule bonge bonge yule mchezaji wa zamani wa Al Ahly. Bado mechi ya pili hii anaonekana kufanya vibaya. Kuna muda fulani ulikuwa unaangalia video, mashabiki walikuwa wanalalamika, yani timu haichezi kabisa vizuri. Fikiria mechi mbili za nyumbani ambazo zilikuwa zinatakiwa ziwahakikishie wao kufuzu kwenye hatua inayofuata, zote wamesare. Dhidi ya Stade Malien wamesare, dhidi ya Simba Sports Club wakiwa pungufu wamesare. Ni uzembe wa hali ya juu mno ambao Petro msimu huu ameufanya. Sio vizuri. Lakini Simba Sports Club mechi ya Benjamin Mkapa haitaacha kuwa kumbukumbu mbaya kwa mashabiki wa Simba maishani mwao mote, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo kwanza walikuwa wanaongoza magoli mawili, ni aina ya mechi ambayo ilikuwa ndani ya uwezo wao na walipaswa kushinda. Sio vizuri. Ulikuwa ni uzembe wa hali ya juu kuanzia kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi kutokuidhibiti ile mechi. Light kama Simba Sports Club wangeshinda mechi ya Esperance de Tunis, trust me my brother, Simba Sports Club walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kwenda kufanya.